Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Gumzo, karibu tena katika wasaa wetu huu gumzo maalum na Sheikh Ponda Issa Ponda, na tunaliita gumzo hili Mateso ya Kimyakimya. Ni tathmini ya miongo miwili ya sheria ya ugaidi nchini Tanzania na makovu au tuseme madonda ambayo imeacha kwa jamii ya Watanzania. Karibu sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh Ponda.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari zaidi Brother Hassan.
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu sihaba. Wiki moja imetimia tangu tumerekodi kipindi cha mwisho. Najua hapa katikati yake na mambo yamepita yametokea, na labda kabla hatujaingia katika undani wa leo, mada yetu ya leo tumesema tunaanza kuangalia mapitio ya sheria zenyewe au sheria yenyewe ya ugaidi, kuangalia vipengele vyake vilivyo na ikiwa vinasemaje na kwa nini vikaja na ikiwa kweli vilihitajika. Lakini kuna mambo yamepita hapa katikati yake na ningependa kupata kauli yako. Mojawapo ni mkutano wa TCD, Tanzania Center for Democracy, kituo cha Demokrasia Tanzania ambacho niliona kwamba umehudhuria wewe, na nyingine kabla ya hapo ilikuwa ni hotuba ya Rais Samia, Rais Samia Suluhu Hassan alipozungumza akiwa Moshi katika siku ya polisi kutimiza miaka 60, na ambao amezungumza kwa sababu ndani yake mna mambo ambayo yanahusiana sana na hiki ambacho tunakizungumza hapa. Kwa hivyo tuanze moja moja, tuanze kwanza kwenye labda hotuba ya Rais Samia ilikuwa kabla ya mkutano wa TCD. Ipi kauli yako katika mazungumzo yetu ya kuzungumza pale baada ya kifo cha mzee ni mzee wetu ndugu yetu Bwana Ali Muhammad Kibao rahimahullah, ulisema wewe kwamba rais anatakiwa aseme kitu, atoe kauli. Sasa rais katoa kauli, je, umepokeaje kauli yake?
Sawa, nashukuru kwanza kwa kuandaa tena kipindi chetu cha leo na ukajaribu kuonyesha yale maeneo ambayo ni muhimu ambayo tunaweza kuyazungumzia leo, na umependa tuanze na hili la hotuba ya Mheshimiwa Rais. Kwanza tuseme kwamba ilikuwa ni sawasawa Rais kuzungumza kwa sababu alikuwa hajatoka na akazungumza kwa uzito katika swala hili. Kwa hivyo tuseme amefanya vizuri kuzungumza. Lakini tukirudi sasa katika kile alichokizungumza Rais, kulikuwa kuna maeneo kama matatu makubwa au zaidi. Eneo mojawapo ni ile kadhia yenyewe ya inayoendelea hapa nchini ya wananchi kutekwa na kuuawa, na eneo la pili ni eneo lile la serikali wajibu wake katika hayo mazingira, na eneo la tatu ilikuwa ni ushauri wa vile vyombo vya kimataifa katika swala hili ambalo linaendelea Tanzania. Haya ndio yalikuwa maeneo matatu makubwa ambayo mimi nimeyaona katika ile hotuba ya rais. Katika hili la mwanzo, ukweli ni kwamba rais amezungumzia ila utekaji na mauaji. Matarajio makubwa yalikuwa ni kuona zile hisia hasa za serikali au za rais katika lile jambo lenyewe la kutekwa, na ilitarajiwa kwamba hili ndio lichukue nafasi kubwa, yani kuonyesha masikitiko makubwa, kuonyesha huruma kubwa, kuonyesha uwepo wa hilo jambo, madhara yake makubwa katika jambo kama hili. Yani hayo ndio matarajio makubwa, kwa sababu hii tukio ni kubwa, ni tukio kubwa, manake raia wanapoteza maisha, raia wamepoteza usalama, hakuna usalama manake raia wanatekwa, raia wanapoteza maisha. Sisi ambao tumefanya mahojiano na wale watu ambao wamepoteza ndugu zao ndio tunajua ule uzito wa jambo hili, ule mguso uliopo katika nafsi. Huwezi ukahojiana na watu watano wa 10 ikapita bila kutokwa na machozi, yani ukielezwa jinsi ambavyo yale matukio yalivyotokea mbele yao, maana matukio yamefanyika mbele ya macho ya familia, mbele ya macho ya baba, mbele ya macho ya mtoto na kadhalika. Kwa hivyo tulikuwa tunataraji yani zile hisia za ile tukio lenyewe ndio ziwe kubwa zaidi na zitawale lile tukio lenyewe, kwa sababu ni tukio ambalo lipo la kutekwa. Sasa hili halikuwa kubwa zaidi, lilikuwa liko katika namna ambayo ni kama kutaja sababu za kwa nini hotuba itolewe pale. Kwa hivyo limefanyika na nisema nzuri, lakini bado mimi nafikiri kile kiwango cha kuguswa, ule mguso wa lile tukio lenyewe kwenye ule mkutano halikuwa kubwa zaidi. Eneo la pili ilikuwa ni eneo la utetezi, yani eneo la wajibu wa serikali.
Katika eneo la wajibu wa serikali, rais ameonekana yeye kama alikuwa anaonyesha tu kwamba anatetea tu kwamba vile vyombo havihusiki na vitafanya, sio kwamba vinafanya, vitafanya. Yani katika hiyo vitafanya ndio kwamba kwa maana kwamba kumeundwa tume na kadhalika na kadhalika, lakini hakujaribu zile lawama kuonyesha kwamba kwa namna moja au nyingine vinapaswa kulaumiwa, yani kulaumiwa kwa maana kwamba wananchi walikuwa wanatarajia yani kupata ulinzi kutoka kwao, lakini hilo jambo wananchi hawalioni katika kwa maana ile ya kupata ule ulinzi na kutoka kwao hawalioni. Yani ilitarajiwa kwa namna nyingine ionekane kama vile anaviasa vile vyombo na kuonyesha mapungufu yaliyopo katika vile vyombo vyenyewe, lakini hilo halikujitokeza zaidi. Kilichotokeza zaidi ilikuwa ni kama vile kutetea, yani kutetea uwepo wa vile vyombo na kupongeza na kadhalika. Lakini jambo la tatu lilikuwa swala lile la mataifa ya nje. Mataifa yameungana na yakasema juu ya lile jambo, uwepo wa jambo Tanzania, na yakawa yanaishinikiza serikali kwamba iunde tume kwa ajili ya kuchunguza haya utekaji na mauaji ambayo yanaendelea, na kwamba wanataka ripoti. Katika ile jambo kuna mambo mawili makubwa. Katika ile jambo kuna kile walichokisema yale mataifa ya nje na kuna ile uwasilishaji approach. Ndio vitu vile vilivyopo pale. Sasa tukirudi katika approach, ni kweli alichosema rais kwamba haiwezekani taifa moja litoe maagizo kama ile kwa taifa nyingine. Hilo ni jambo ambalo haiwezekani kwa sababu wao ni taifa kama ilivyo mataifa mengine, na hawawezi wakaishinikiza wakaagiza serikali nyingine. Hii ni serikali ambayo inaitegemea, iko huru, ina taratibu zake na kanuni zake. Hii rais aliposimama alisimama sawa sawa. Hiyo A. Sehemu B ni kile walichokisema wale watu. Walichokisema wale watu ni kitu muhimu sana, ni kitu cha kweli kabisa, na ni kitu ambacho ndicho ambacho kila Mtanzania anataka. Wale walichosema kwamba iundwe tume huru ambayo itachunguza hili tatizo chanzo chake ni nini, ili lipatiwe ufumbuzi. Kile walichokisema ni kizuri, na hii kwenye kile ilipaswa kwanza apongeze kwamba kwenye hilo tuko pamoja na ni jambo zuri, na sisi pengine tumefanya moja, mbili, tatu na tunaendelea kufanya au kuboresha. Kwa hivyo kwenye lile jambo kulikuwa kuna mambo mawili. Kulikuwa kuna hiyo swala la approach, kwa kweli kulikuwa kuna makosa, lakini vile vile ni kwamba kulikuwa kuna ukweli wa kile kinachozungumza, lakini ndio kitu cha maana sana. Sasa tunaona kwamba rais alijikita zaidi kwenye ile approach, ndo akaizungumzia sana kwamba wako hivi, lakini ukweli ule wa lile jambo lenyewe yani hakuzungumza kwamba hiki wamezungumza ndio kitu ambacho ni cha msingi sana na ndicho ambacho kinachohitajiwa pia na Watanzania. Ni wito wa Watanzania muda mrefu kwamba iwepo tume ambayo inaaminika ya hakika, ili jambo hili liweze kufahamika, tatizo hili liko wapi na linamalizika namna gani, ije kitu kama hicho. Kwa hivyo utaiona kwamba ile hotuba kwa ujumla ilikuwa na maeneo hayo matatu ambayo mimi nilivyotazama yana sura kama hizo ambazo nilijaribu kuzifanyia uchambuzi katika swala hili la utekaji wa rais. Kwa hivyo bado nasema kwamba yani bado tulikuwa tunahitaji kuona ile dhamira ya kweli, dhamira kubwa ya kulimaliza tatizo hili, kwa sababu yani kilichozungumzwa kwenye hotuba ile bado kidogo kinawaweka watu kupata mashaka, labda jambo hili linaonekana kama limeshindikana na inaonekana kama vile labda linaweza likaendelea na kadhalika na kadhalika, maanake yani limebaki linaelea tu, halina ile nani hasa ya kuonyesha mkakati hasa ule wa kitaifa ambao unalikabili jambo hili. Lakini kusema amezungumza, lakini bado tuko tunaangalia kwamba yani kulikuwa kunahitajika ukubwa zaidi wa mazungumzo katika swala lile la swala lile la mauaji na utekaji.
Naam, ndo mara ya mwanzo namsikia mchambuzi wa hotuba hii ambaye anajaribu kuweka mizania baina ya mazungumzo aliyozungumzwa na alivyozungumza, na kwa sababu katika uchambuzi ambao nimesikia kabla ya hapa, nimesikia watu ama wakielekea upande mmoja wa kusema kila kitu alichokisema ilikuwa ni sawa, alivyosema pia ilikuwa ni sawa, kwa sababu yeye ni kiongozi wa nchi na amiri mkuu wa nchi, kwa hivyo anapaswa kuonesha sifa ni sura ya uongozi, kwa maana ya kusema kwamba mimi ndiye mwenye mamlaka na hiki ningependa kile hivi. Kwa mfano katika jumuiya ya kimataifa ulivyozungumzia, na pia katika kuzungumzia usalama wa nchi, kwamba katika ni dhamana yangu napaswa kufanya moja, mbili, tatu. Kwa hivyo wengi wa upande huo walikuwa wamezungumzia kama kwamba kila kitu kilikwenda sawa. Upande wa pili kila kitu hakikwenda sawa, yani kutoka alichokizungumza na alivyozungumza na vitisho ambavyo ametoa, kama ambavyo amesema, kama vile kwamba hasa amewaandikia polisi au amewaandikia hao wanaofanya hayo, hatuwezi kujua ni polisi au la, lakini hao wanaofanya hayo amewaandikia blank check, amewaandikia hundi ya fedha tupu, wajaze wanavyotaka wenyewe. Kama wakiamua kuua 10 kwa wiki kwa siku, wakiamua kupoteza 30 kwa mwezi, ni juu yao wenyewe, kwa sababu kawaandikia blank check. Lakini wewe unasema hapana, katika kila eneo katika maeneo haya matatu kuna mapungufu, kuna uzuri wake huu na ubaya wake huu. Sasa je, kwa mfano nitapokuuliza wewe Sheikh Ponda binafsi, baada ya hotuba ile unajihisi kwamba uko salama zaidi au una hofu zaidi?
Mimi baada ya hotuba hii mimi nasema nina hofu zaidi.
Mm-hmm.
Yaani nina hofu zaidi kwa sababu kama nilivyosema hotuba make nimeipa ile haki zake katika kila eneo, lakini bado nilikuwa nafikiri kwamba yani nilitaraji kungekuwa na mkakati unaosema kabisa, maana unaonyesha kwamba bana, hili jambo tutahakikisha kwamba linamalizika na mkakati wenyewe ukadhihirika, kwa sababu kwa mfano mimi mpaka leo hii naona kwa nini hawashirikishwi watu wa makundi mbalimbali ikawa kama ni ajenda maana inaonekana wazi kama serikali yenyewe, si ndio tunaendelea leo, tunakwenda mwaka si wa saba, mwaka wangapi watu wanaendelea kutekwa, kwa sababu labda watu wanazungumza swala hili la kutekwa kwa maana yametekwa Kibao, kwa sababu labda chama chake kimejitokeza kwa nguvu katika kusukuma jambo hili, lakini utekaji upo.
Ndio.
Utekaji watu wanatekwa na ni wengi, wamepoteza maisha, mamia ya watu wametekwa, tena katika sura ambazo zinatisha kweli kweli. Nakumbuka kwa upande wa jamii ya Kiislamu kuna watu wametekwa msikitini. Kuna tukio moja lilitokea hapa, lilitokea Rufiji, kamati nzima ya msikiti watu 8, yani wamefuatwa msikitini na magari wakachukuliwa. Mpaka leo watu hao hawajaonekana, kamati nzima ya msikiti manake, na wamechukuliwa msikitini. Kwa hiyo hili tukio lipo linaendelea kwa muda mrefu, sio kwamba limetokea hapa kwa Ali Kibao. Hapa limekuwa na uzito mkubwa kwa sababu ile jamii inayomhusu, yani kile chama chake, wamesimama sawa sawa, kiasi kwamba hata haya matukio mengine kama jamii ingesimama vile vile sawa sawa, yani huku kuna makubwa zaidi, kwa sababu kuna idadi kubwa ya watu waliotekwa raia ambao sio wanasiasa.
Na hapa labda pengine hapa ndio ambapo pia unaona kwamba angalau kuna samahani, angalau kuna chembe ya ukweli ambao rais ameusema kwamba mbona matukio kama haya yametokezea mara nyingine huko nyuma hatujawahi kuiona jamii ya kimataifa na watu wenyewe ndani ya nchi wakija juu hivi. Manake kule nyuma tumesema kwamba kimya kinaua, kimya chenyewe ni usaliti, na ni kweli kumekuwa na kimya kikubwa sana watu, hiyo inaitwa mnaita ile ukanda wa Kibiti, Rufiji, Mkuranga, matukio ambayo yametokezea kipindi kile, watu kama mlivyosema katika ripoti yako mlioandika waliotoweka, na pia ilisema kama unavyosema bungeni, nakumbuka alikuwa ni mbunge wa Kilwa kama sikosei, au sijui ni mbunge wa Mafia ambaye alizungumza kwa majina bungeni, akataja akasema kwamba na kwamba alikuwa nani sawa Bwege,
Bungara.
Bwana Suleiman Bungara Bwege akataja kwa undani kipi ambacho kimetokezea kule. Hakukuwa na mwamko wowote ndani ya nchi, hakukuwa na mwamko wowote wa jumuiya ya kimataifa, hakuna mtu ambaye alikuwa zaidi ya nyinyi, wewe na wenzako ambao mnahangaika huku na kule, wengine wote walikuwa kwa kimya katika suala hili na kunatokezea hayo. Lakini ni kweli kwamba kifo cha mwenzetu mzee Ali Mohamed Kibao, Allah amrahamu, ni kibaya sana na kimetokezea kwamba kimeibua hiki. Pengine kama unavyosema, kimya hiki, kimya kile kisingekuwepo na zogo hili lingekuwepo wakati ule, pirika hizi wakati ule, pengine niko maisha mengi ambayo yangeweza kuokolewa, ama vipi?
Ni kweli. Ni kweli. Yaani tunachozungumza kwenye hili jambo, kwanza tunasema kwamba kujitokeza watu waliojitokeza kwa mheshimiwa kwa marehemu Ali Kibao ndivyo ambavyo fanya sawa sawa,
Kinastahiki, istahiki.
fanya stahiki. Umesikia bana?
Na
Na hivyo ndivyo tunatakiwa Watanzania tusimame, yani kwa muda mrefu juu ya matukio, kwa sababu matukio haya ni ya muda mrefu. Tulitakiwa Watanzania tusimame kama tulivyosimama kwa Kibao. Na ndio maana narudia kuonyesha kwamba yani haya ni matukio ambayo yapo na kwa idadi kubwa kabisa.
Yani sisi tuna idadi kubwa kabisa ya watu waliotekwa, tena waliotekwa vibaya sana. Kwa maana hii ni kwamba hili tukio tunasema kwamba hata pale sasa aliposimama rais akazungumza, matarajio ilikuwa ni kwamba anaangalia ile hali halisi ya ule trend ya ile jambo toka alivyopata. Kwa hivyo hotuba yake inapaswa kuwa ni kubwa sana, ambayo inawapa watu matumaini kwamba huenda jambo hili sasa kweli likamalizika, maana la muda mrefu na idadi katika
Ndio. Maanake unasema si hoja tu kusema kwamba eti ndio kwanza watu wamesema kuona kwamba halina uzito. Watu wamesema leo, kile jambo lina mwanzo wake, lakini haimaanishi kwamba watu hawajauliwa, haimaanishi kwamba watu hawajatekwa, haimaanishi kwamba watu hawajapotea, na bado uzito wake unabakia pale pale, pengine unakuwa mkubwa zaidi.
nakusudia kusema hivyo. Kwa hivyo swali nikijibu nasema kwamba mi bado na hofu kubwa sana nikilinganisha ule ukubwa wa tukio na ile hotuba iliyotolewa kulingana na ukubwa wa ile jambo. Yaani bado sijapata matumaini ya jambo hili kwamba sasa linaweza kupata mwanga wa kumalizika na kadhalika.
Naam, asante. Haya, hilo ni swala moja ambalo nimekuuliza kuhusu hotuba ya rais. Vipi kuhusu yaliyojiri kwenye mkutano wa demokrasia? Kwa mnaadhimisha siku ya demokrasia ambayo kwa ni tarehe 13 Septemba ulimwenguni, lakini nadhani kwa sababu ya organization ya mkutano kama hayo mkafanya siku za mbele, na mengi yamesemwa na wewe ulikuwa katika washiriki. Kipi ambacho unaweza kutusaidia kwa watazamaji wetu ambao hawakushiriki, wao hawakuona, kusikiliza, ambacho kimejiri kule na ambacho kina muktadha wa haya ambayo tunazungumza hapa hivi sasa?
Mimi nilihudhuria kwa sababu nilikuwa ni mmoja katika watu ambao walialikwa. Mimi sio msemaji wa TCD, lakini ni mtu ambaye nilialikwa na alikuwa ni mmoja katika wale waliofanya mhadhara, waliopangwa kutoa mhadhara pale, mimi nilikuwa ni mmoja wapo.
Bila shaka. Naam.
Kwa zaidi kwamba kwa mujibu wa ile ripoti inaonekana kama demokrasia imeshuka hapa nchini. Wakisema kwamba demokrasia imeshuka, ina maana ni yale mambo ambayo yanapelekea ule zile fursa au ule uhuru wa uhuru katika yale mambo ambayo ni ya msingi ya kujiamulia watu mambo yao wenyewe. Na hiyo wameonyesha kwamba ni katika level ya dunia, lakini Tanzania pia wameonyesha kwamba imeshuka sana ya demokrasia.
Ndio.
Kwa hivyo wanajaribu kusaiti mifano, imetolewa mifano mbalimbali ikiwa ni pamoja na ile watu kuzuiliwa katika mambo ya mikutano ya hadhara, maandamano na kadhalika, na haki mbalimbali ambazo za msingi zinakuwa zimejitokeza pale. Kwa hivyo hili ni katika mambo ambayo yameonyesha kwenye ripoti kwamba hii hali ya demokrasia imeshuka, na hapa kwetu Tanzania pia ni miongoni mwa eneo ambalo swala la demokrasia limeshuka. Lakini niseme mkutano ule ulikuwa ni mzuri kwa sababu ulikutanisha viongozi wengi sana na wa hali ya juu kabisa. Kwa hivyo kulikuwa kuna mawazo yani mkutano uligusa maeneo mengi sana ambayo ni ya kitaifa na ambayo ni ya msingi sana. Eneo lingine ambalo lililoguswa lilikuwa ni swala hili la mambo ya usalama wa raia. Lilijitokeza kwa kiasi kikubwa sana na likapelekea mjadala sasa pia ukajitokeza kwenye swala hili la wananchi wanaamua kuchukua yani maamuzi kwa sababu ya kuhisi kwamba wanakosa ufumbuzi wa tatizo hilo. Kwa hiyo ikaonekana mojawapo ni taarifa ya maandamano kwamba yatafanyika maandamano makubwa sana. Sasa kwenye mkutano ule kulikuwa na nasaha kubwa, ulitazama kwamba kinachoweza kutokea ni mkutano mkubwa ambao inawezekana ikatokea pengine hata ile hali ya usalama wa nchi, hasa kwa kuzingatia kwamba wanaona kwamba serikali haikuwa tayari kuyasikiliza yale ambayo yamependekezwa na wale ambao wanaoshinikiza juu ya haya yaliyotokea mauaji. Kwa hivyo serikali imejipanga na inaleta majeshi hapa Dar es Salaam ambapo kutafanyika maandamano. Wameingiza majeshi kutoka mikoa mbalimbali wanayaleta hapa. Kwa hivyo hilo lilionekana kwamba kwa namna kama hii, yani kitakachotokea ni mauaji makubwa. Sasa baadhi ya watu walikuwa wanatoa nasaha wakitoa wito wa watu kurudi kwenye meza ya mazungumzo, na miongoni mwa watu hao ni watu mashuhuri, watu kama kina mzee Jaji Joseph Warioba na baadhi ya wanasiasa wengine, na ikaonekana kwamba inafanyika juhudi ya kushawishi kwamba watu warudi katika meza, kwa maana ya kuliangalia ile jambo lenye kile kiini chenyewe cha utekaji kwamba kiweze kuangaliwa kwa upana zaidi, hasa katika ule mkakati wa namna gani ya kuweza kulimaliza hili tatizo, lakini vile vile kuangalia namna gani wanaweza kukubaliana kwamba maandamano pengine yasitishwe ili kutoa nafasi ile ya mazungumzo.
Kwa hivyo hili ni katika mambo makubwa ambayo yalijitokeza katika ule mkutano wa TCD. Lakini lingine ambalo lililojitokeza ambalo kwa kweli tuliliangalia kama linaongeza mashaka, ndio maana nikasema kwamba ile hotuba ya mheshimiwa kule, yani mimi nimeona kwamba bado tunapata ile mashaka kwa sababu ya ile athari yake, kwa sababu katika vikao vile, katika kikao kile cha TCD, mmoja katika wabunge ambaye ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipata fursa ya kulizungumzia hilo. Katika kulizungumzia hilo, alichokifanya yeye ni kwamba alipozungumzia mauaji yanayoendelea Tanzania, alijaribu kufanya comparison ya mauaji mengine yaliyotokea duniani. Akasaiti mifano ya mauaji yaliyotokea sijui kwenye vita duniani, wapi na wapi na wapi, akijalia kuonyesha kwamba yani watu wasione tatizo kwa mauaji yanatokea Tanzania.
Marekani, Ujerumani,
Sasa yani hivi kama vile ndo tunachukulia watu wale muhimu waliopokea ile hotuba ya Mheshimiwa Rais. Yani sasa wao wanaitafsiri katika namna kama hiyo kwamba watu wakubali kwamba hii hali inayoendelea Tanzania yani sio kwamba ni jambo la ajabu, ni jambo ambalo limekuwa likitokea sehemu zingine duniani. Sasa hili ilikuwa ni jambo la kutisha sana, na yule mbunge alitoa mfano ambao kwa kweli haukuwa mzuri sana. Maanake alijaribu kutoa mfano wa wale wa Israel waliotekwa na Wapalestina, ambapo ndio ilipelekea sasa Wapalestina watangaze haya mapambano, nani Israel watangaze haya mapambano yanayoendelea sasa hivi. Kwa hivyo akajaribu kuonyesha utekaji unafanyika kila mahala, na akajaribu kuonyesha jinsi ambavyo Wapalestina walivyoteka wa Israel. Sasa mfano ule haukuwa sahihi, kwa sababu mfano ule ni ulikuwa haulingani na utekaji wa Tanzania, kwa sababu kitu ambacho alitakiwa paswa kuelewa yule mbunge kwamba Palestina na Israel haya ni mataifa ambayo yako kwenye mapambano toka mwaka 1947, na mapambano yao ni kwamba wanaviziana, yani hawa wakipata fursa wanawashambulia hawa, hawa wakipata fursa wanawashambulia hawa. Kwa hivyo ule utekaji uliotokea ulikuwa ni sehemu ya mapambano yaliyoanza toka mwaka 47. Haikuwa kwamba ni utekaji wa kawaida, ni vita vinavyoendelea kati ya hizi mbili. Kwa hivyo huwezi ukalinganisha utekaji ule na utekaji unaotokea Tanzania. Hapa hakuna vita. Hawa ni wananchi wanatekwa tu na hawajui kwa nini wanatekwa. Kule watu kwenye vita. Kwa hivyo hii ni katika mambo ambayo utaona kwamba yalikuwa yanaonyesha kwamba tatizo linaweza kuwa kubwa, kwa sababu kama huyu ni mbunge, lakini mbunge ana uelewa wa namna hii kwenye jambo tu kubwa kama hili linaloendelea katika nchi la watu wanapoteza maisha, halafu yeye badala ya kutoa maelezo yanayoweza kusaidia kuleta ufumbuzi wa lile tatizo, yeye analeta anakompea na mauaji yaliyotokea miaka ya nyuma na nini, kwa maana kwamba tukubaliane kwamba kama toka vita vya kwanza vya dunia watu wanauawa, sasa kwa nini tusione kwamba ndo hali ya dunia na sisi tukakubaliana na hiyo hali ya dunia? Kwa hivyo kwa kifupi kwamba
manake wanasema Waingereza normalization, au yani kufanya kukawaidisha, kufanya iwe kawaida watu
wazoee.
kuyazoea mauaji, kuzoea kutolewa muhanga, kupotezwa, kuuliwa, kuteswa, kupotezwa, mambo kama hayo.
Yeah. Kwa hivyo hilo lilikuwa ni katika mambo ambayo makubwa yaliyojitokeza katika mkutano wa TCD, lakini kingine ni hotuba ambazo tulizopata fursa kuzitoa pale ambazo kwa ni hotuba muhimu sana. Kwa mfano tulifika mahala tukawa tunaelezea mchango wa makundi mbalimbali katika hii serikali yetu, katika jamii yetu. Na mimi nilipata fursa ya kuzungumzia makundi ya kijamii, mchango wao katika hili taifa letu. Na nilipozungumza makundi ya kijamii nilikuwa nakusudia au nilionyesha kwamba katika harakati zetu za kupigania uhuru, watu ambao walikuwa ni waasisi wa zile harakati hasa walikuwa ni makundi mawili makubwa. Ilikuwa ni kundi la wafanyakazi, wakiwemo wafanyakazi walioajiriwa serikalini na wafanyakazi wa sekta binafsi, lakini kundi lingine kubwa lilikuwa ni kundi la dini. Hawa ndio waliofanya harakati kubwa, na nilitoa mfano wa kiongozi wa dini ambaye alikuwepo ndani kabisa katika zile harakati, ambaye ni Mufti Hassan bin Amir, ambaye alishiriki kwa juhudi kubwa sana. Lakini nikaonyesha sasa hii ndo movement hii ilivyoanza. Lakini tulipokuja kupata uhuru, wanasiasa wakawageuka viongozi wa dini, wakawatoa katika siasa na wakaanzisha zile nadharia, zile slogan za kwamba dini na siasa ni vitu viwili tofauti. Na nikaonyesha ile attempt ya mwisho ya mwanasiasa ilikuwa ni ile mwaka 63 ambapo rais alikuwa madarakani wakati ule alivunja lile baraza la wazee watano ambalo lilikuwa na wajumbe wengi sana ambao walikuwa ndo wazalendo, ndo wanawakilisha wanajamii katika ile nani ya nchi, katika zile harakati za nchi.
Sasa haya yalikuwa ni mapinduzi ambayo yalikuwa yanafanywa na wanasiasa dhidi ya wale waasisi wa zile harakati za kupigania uhuru. Kwa hivyo taifa likaanza kuchukua mwelekeo mwingine. Nilijaribu kuonyesha kwamba endapo ile harakati za kupigania uhuru zingebaki katika sura yake halisi, ina maana viongozi wa dini wangekuwa ni safu katika safu za uongozi wa nchi, na kwa namna hiyo ina maana kwamba taifa lisingekuwa na hali tulionayo leo, kwa sababu taifa hili lilikuwa tulinaangamia kwa utovu wa maadili. Yaani utovu wa maadili ni ugonjwa mkubwa ambao unawakumba viongozi wote. Kwa hivyo haya masuala unaona ya rushwa, masuala ya ufisadi, yani haya ni masuala ambayo yamepata nafasi kwa sababu yamekosa usimamizi wa kimaadili katika muhimili mikubwa, katika chama, katika serikali na kadhalika. Matokeo yake ndio tunapata taifa la leo. Kwa hivyo kama wangebakia viongozi wa dini wakawa ni safu katika safu za uongozi wa nchi kama tulivyoanza, tungekuwa na taifa bora zaidi. Kwa hivyo hii hotuba ni miongoni mwa hotuba ambayo sisi tulipopata fursa, mimi nilitoa katika mkutano ule wa TCD, nilikuwa ninaonyesha kwamba tunatakiwa tuangalie tumeangukia wapi, yani wapi ambapo tulipojikwaa katika hii hali ambayo tunakwenda nayo leo hii. Kwa ujumla tulikuwa kuna maeneo mengi ambayo yalikuwa ni ya msingi sana, lakini eneo lingine muhimu ambalo lilizungumzwa ni hii dhana ya 50-50 ya kwamba wanawake waingie kwenye utawala kwa namna ya kwamba wafikie 50% na 50%. Hii ilitugawa kwenye kile kikao, lakini hoja zilikuwa nzuri sana. Hoja za baadhi ya watu, baadhi yao ni kama mimi, ilikuwa kwamba tusizingatie kuunda vyombo kama bunge kwa dhana ya 50-50. Sisi tuzingatie kuunda vyombo kwa dhana ya ubora, quality not quantity. Yani tuzingatie ubora tuzingatie kujenga vyombo muhimu kwa kuzingatia ubora na sio wingi wa idadi, kwamba wanawake wao wengi au wanaume wao wengi. Hapana, tuzingatie ule ubora wa vile vitu. Kwa hivyo kwa ujumla mkutano ulikuwa ni mzuri sana kwa sababu ulioleta viongozi wengi muhimu, viongozi wakuu wa vyama vyote vile vya siasa walikuwepo pale, na viongozi ambao wamestaafu katika waliotumikia serikali kwa muda mrefu walikuwepo, na baadhi ya mawaziri walikuwepo, na viongozi wa dini tulikuwepo, na baadhi na mabalozi walikuwa wengi wakiongozwa na balozi wa Marekani pale kwenye kile kikao. Kwa hivyo mjadala ulikuwa umesheheni watu muhimu, na ni wazi kwamba yale mazungumzo yatakuwa yamewekwa vizuri. Labda ilikuwa ni kwamba inajadiliwa ripoti ya mwaka ya TCD na wakiwa wanahitaji input kwa ajili ya kuboresha ile ripoti. Kwa hivyo ni wazi kwamba haya kama yataingia kwenye ile ripoti na ile ripoti ikafanyiwa kazi, inaweza kusaidia yani kuleta maendeleo mazuri, na ni jambo zuri ambalo lilikuwa limefanywa na ile organ ya TCD.
Ingawa kama unavyomalizia hapo kwamba kama itafanyiwa kazi, kwa sababu kama nimemsikia mwenyekiti wa sasa wa TCD Freeman Mbowe akisema kwamba mengi yaliyoibuliwa yaliwahi kuibuliwa pia katika mikutano kama hiyo huko nyuma ya TCD, na jukumu lao wao ni kuandika na kuyapeleka, kuandika ripoti na kupeleka, lakini ilikuwa yametekelezwa huko nyuma, basi mjadala pengine mara hii ilikuwa kitu tofauti. Swala la kufanyiwa kazi ndio ambalo bila shaka ni la kulizingatia hapa.
Sasa
Sawa. Sasa Sheikh Ponda, tuingie katika kile ambacho tumedhamiria ukizungumza hivi leo, ambacho ni mapitio ya sheria ya ugaidi na kuangalia inavyosema, inachokisema na ilivyomaanisha na kipi ambacho kimekuwa ni athari yake kwa mujibu wa kila kipengele sheria hii. Labda hapa sitakuwa na mwongozo, isipokuwa ni kukuachia wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio unajua, umeipitia kwa undani sheria. Mimi si mwanasheria na si mchambuzi hata masuala ya sheria, lakini wewe kwa sababu imekugusa na imegusa jamii yako ambayo tunaizungumzia hapa moja kwa moja, bila shaka hata kama si mwanasheria na pengine, lakini kugusa kwa sababu mguso ambao umekugusa, umeijua, umeiishi sheria yenyewe. Tuanzie katika eneo hili sasa, Sheikh Ponda, tafadhali kwako.
hii sheria ya ugaidi ni sheria namba 21. Hii ni tafsiri tu ya Kiswahili ambayo sio tafsiri rasmi, lakini ni sheria namba 21 ya mwaka 2002 na ilipitishwa tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2002, ilipitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa sheria hii ina sura nyingi, ina sura takriban ina sura takriban kama 9 hivi, na kila sura imebeba jambo mahususi. Sasa Mimi maeneo ambayo nilikuwa nafikiria kwamba tuyaangalie, kama ulivyosema, mimi pia sio mwanasheria, lakini madhumuni yetu sisi ni kujaribu kuangalia yale maelezo ya sheria juu ya zile tuhuma ambazo inaitwa kwamba hii ndio tuhuma ya ugaidi. Lengo letu ni kwamba tuweze kuona kwamba hivi kweli taifa letu tulikuwa tuna haja ya sheria kama hii? Kwani tulikuwa hatuna sheria ya namna kama hii, hasa ukizingatia ile sheria yenyewe. Maanake sheria yenyewe imekuja kuondoa mambo ya msingi, yani zile taratibu zile za haki za mtuhumiwa zimekuja kuondolewa na sheria hii zote zile. Alafu mamlaka hayo amepewa askari. Askari anaweza akafanya kazi ile ambayo ingefanywa na yeye mwenyewe askari, ile ambayo ingeweza kufanywa na mahakama, yani kazi zote anaweza akafanya askari. Kwa hivyo zile haki zote zimeondolewa. Sasa tunapojaribu kupitia vifungu ni kuangalia kwamba tulikuwa tuna haja, kulikuwa na haja kulikuwa na sheria kama hii, au kwa nini iletwe? Ndio lengo letu hasa. Sasa katika hilo mimi nitapenda tuangalie sehemu ya pili au sura ya pili, hasa sehemu ambayo inatoa tafsiri kwamba ukifanya hivi ndio utakuwa umefanya ugaidi.
Naam.
Na tuweze kuwa tunaangalia maeneo hayo na tunayasemea kidogo. Sasa katika sura hii ya pili, kifungu cha pili, kifungu kidogo cha A kinasema kwamba ikiwa utafanya uharibifu mkubwa wa mali hapa nchini au utafanya uharibifu mkubwa kwa shirika la kimataifa, basi hicho kitendo kitaitwa ugaidi. Yaani ukifanya uharibifu wa mali, kwa mfano labda pengine ukavunja daraja, utakuwa umefanya ugaidi hicho kitendo. Au ukawa umeharibu labda jengo pengine la ubalozi wa Marekani au jengo la ubalozi wa Sweden, basi utakuwa umefanya ugaidi kwa kitendo hicho. Sasa sisi tunajiuliza tu swali, kwani kabla ya hii 2002 kwani kulikuwa hakuna sheria ya kulinda mali zetu? Kulikuwa hakuna sheria za kulinda mali za raia? Sheria ilikuwepo ya kulinda, lakini kwa nini imeletwa hii? Lakini sasa imeletwa hii kwa sababu tu ubora wake kwenye hii ni kwamba kuna zile haki mbalimbali ambazo za mtuhumiwa zimeondolewa. Kwa hivyo kwa kuwepo hii, ina maana kwamba wanaweza watumiaji wa sheria wanaweza wakaamua kufanya chochote kwako wewe kwa kupitia sheria hii, ambapo zile haki zingekuwa ni kikwazo kwao, lakini wakitumia sheria kile kikwazo kinakuwa hakipo wanakufikia.
Basi. Naam.
Na kwa hivyo utaona kwamba ni wazi kwamba hapa kilichozingatiwa zaidi ni hii swala la mali za wageni, yani kana kwamba sisi tunataka tuingie kwenye wajibu sasa wa kulinda rasmi zile mali za wageni, yani kwa namna ile ambayo pengine sheria ya ugaidi itakuwa inaelekeza. Lakini tukiangalia kifungu kidogo cha B katika hiko kifungu cha pili, kinasema kifungu cha pili kinasema kwamba itakuwa ni kosa la ugaidi ikiwa mtu au kikundi watailazimisha serikali kufanya kitendo fulani, kufanya au kutofanya kitendo fulani. Yaani kwa mfano sasa hivi Chadema wanailazimisha serikali iruhusu maandamano. Kwa mujibu wa sheria hii, hiyo ni ugaidi. Au serikali inataka kufanya jambo fulani, alafu nyinyi mkaizuia serikali isifanye. Mathalan wanataka kuvunja eneo labda la Mburahati ili waruhusu labda kujenga kiwanda au kama walivyochimba bwawa lile la umeme. Kwa hivyo wanataka kuchimba yale bwawa la umeme, pale kuna mashamba ya watu. Sasa nyinyi mkazuia kwamba serikali isichukue ile ardhi kwa ajili ya ujenzi wa ile bwawa la umeme. Kitendo kile kwa mujibu wa sheria ni ugaidi. Na ndio maana utakuja kuona kwamba sisi tulipokuwa tunapinga sheria hii mwaka ule 2002, tuliyaeleza makundi yote kwamba sheria hii ni mbaya kwa sababu ilichukua mwelekeo wa dini, lakini tukamwambia kwamba ilivyokaa sio kwamba inaweza kudhuru dini tu Waislamu, hii inawadhuru watu wote. Kwa hivyo utaona jinsi ambavyo kipengele kama hiki kinachoingia sasa. Kwa mfano haya tuliona sasa hivi, yaani sasa hivi watu wanaoshinikiza maandamano wanaweza kushtakiwa kwa sheria hii, yaani wakashtakiwa kama magaidi.
Inaingia pia mfano matumizi ya sheria hii inaweza kutumika kwa wale jamii wa Masai ambao wanashinikiza au wanazuia serikali isiwahamishe kutoka maeneo yale wanayoishi kwenda maeneo mengine.
Yaani kwa mujibu wa sheria kile ule ni ugaidi.
Itategemea tu kwamba wao wanataka kuwashtaki wale kwa sheria gani, kwa sababu kama nilivyosema kwamba sheria zingine za makosa zipo, wala hapaja
Na hazikufutwa na sheria hii, si kwamba ilipoitishwa hii zile nyingine zikafutwa, hazikufutwa, zipo.
ziko vile vile
Kwa hivyo zinaishi pamoja parallel.
pale pale, isipokuwa imeletwa sasa, maana tafsiri yake kwamba hii wakitaka kutumia hii, wakitumia hii maana watakukomesha, kwa sababu huku hakuna zile haki zile ambazo zimezingatiwa na sheria zingine. Huku wana mamlaka ya kufanya wanachokitaka, ndo maana yake. Kwa hivyo tunaona
Umenifurahisha au tuseme si umenihamasisha uposema wakitaka kukomoa wanatumia sheria hii. Manake na juzi nimesikia rais akisema kwamba zile sheria za makulukutabu zipo. Kwa hivyo hii ni sheria ya makulukutabu hii. Makutabu. Kwa hiyo makulukutabu.
hii moja hapo ndio hii. Unaona.
Naam.
Sasa hiyo sheria iko hivyo. Kwa hivyo hii inazungumzia kwamba ikiwa utailazimisha serikali au kuzuia hicho kitendo kinahesabiwa kwamba ni ugaidi. Lakini tunakuja katika kifungu ambacho kinazungumzia utekaji. Kinazungumzia ni kitendo cha kumteka mtu, hicho kitendo kinakuwa ni ugaidi kwa mujibu wa sheria. Sasa hapa ndipo ambapo kunakuja kizungumkuti cha kwamba hii sheria ipo pale kwa ajili ya wale watakaotaka waitumie namna gani, kwa sababu hawa watu wanaoteka watu haijatamkwa kwamba hawa watu ni magaidi. Maana itakiwa liwepo sasa tamko, kwa sababu hii sheria inasema kwamba ukimteka mtu hicho kitendo ni ugaidi. Kwa hivyo itakiwa kuwepo tamko linalotamka kwamba wale wanaoteka watu wale ni magaidi. Au
Sijui labda nimefafanuzi nukta yako. Unakusudia kusema kwamba kwa sababu sheria inatamka kitendo cha utekaji ni kitendo cha ugaidi, na kwa sababu utekaji upo unaendelea ndani ya nchi hivi sasa, ilikuwa nchi itangaze kwamba tumo katika ugaidi au wanaoteka hao ni magaidi.
Magaidi. Lakini kwa nini sasa hawatamki? Unajua mimi ninavyoangalia kwa sababu gani hawatamki? Iko hivi. Kwenye masuala haya ya ugaidi, Marekani wamefanywa ndio polisi wa dunia. Na wanaweza kaingia nchi yote, yani mahala pakionekana kwamba panadaiwa kwamba kuna ugaidi, Marekani wenyewe wanaruhusiwa kuingia na kufanya chochote wanachotaka. Kwa hivyo ukitamka kwamba watekaji ni magaidi hapa Tanzania, Marekani watakuja kufanya uchunguzi, na Marekani wakija kufanya uchunguzi hawashindi kuwakamata. Marekani wakija hapa kuja kuwatafuta hao wanaoteka, hao wanaoteka watapatikana, watakamatwa. Kwa hivyo ukitamka kwamba wanaoteka ni magaidi, Marekani watakuja hapa, watakuja kukamata hao watu. Sasa wakikamata wao watu, hilo jambo litakuja kuwa liko dhahiri sasa. Watu make wataumbuka watu. Kwa hivyo kwa mujibu wa sheria hii inaeleza kwamba mtu anayeteka mtu, huyu mtu anakuwa ni gaidi.
Na wala haielezi kwamba huyo mtu mtekaji awe ni wa aina gani. Maana usije kusema kwamba inawezekana ikiwa ndio hatuna hakika, lakini ndio vidole vinaelekezwa upande mmoja vote.
Ndio.
Ikiwa vyombo ambavyo vinahusika katika huo utekaji ni vyombo ambavyo vina mahusiano au vina mafungamano au vyenyewe kabisa ni vyombo vya dola, dola inaweza kutenda ugaidi.
Ndio.
Nauliza wewe, kujua sheria hiyo, dola inaweza kutenda ugaidi?
Ndio. Baki dola ikitenda kitendo cha kigaidi itakuwa gaidi. Maana inachoangalia kitendo. Hapa sheria inasema kwamba ukiteka mtu tu ni gaidi. Kwa hiyo
Haelezwi nani mtekaji.
na sisi tunaona watu wanatekwa. Kwa mfano kilichotokea kwa Ali Kibao ni kuteka. Kwa hivyo wale wamteka Ali Kibao ni magaidi. Kwa hivyo ina maana hawa wanaoteka ni magaidi, lakini haitangazwi rasmi kwamba ni magaidi. Kwa hivyo hicho ni kipengele moja katika vipengele vya sheria ambacho kimekuwa kinatumika, lakini kuna sura mbili hizo. Kuna hiyo double standard kwamba hakuna tamko ambalo linatamka kwamba watekaji ni magaidi. Lakini kuna kifungu kitatu, kuna kifungu cha sehemu ya tatu, kifungu cha 3A kinasema ikiwa utafanya kitendo cha kusababisha majeraha makubwa kwa mtu, basi hicho kitendo pia kitakuwa ni ugaidi. Lakini sasa hiyo sheria haionyeshi hayo majeraha makubwa ni ya kiasi gani. Yaani chenyewe tu kinasema kwamba ukisababisha majeraha makubwa utakuwa umefanya ugaidi. Sasa anayeashiwa kuamua ni yule mtumiaji wa sheria. Kwa hivyo anaweza akaamua kwamba hapa watu walipojeruhiana hawa niwapeleke kwenye ugaidi au niwapeleke kwenye sheria zile zilizokuwepo tokea awali. Mathalan, kwa mfano kule bungeni kule huwa inatokea wakati ule kuna bunge, wakati kuna vyama vya upinzani, kuna wakati inatokea vurugu mle. Sasa inaweza ikatokea ugomvi mle, labda mwanachama wa chama labda cha NCCR Mageuzi akapambana, labda mbunge wa NCCR Mageuzi akapambana labda na mbunge wa chama tawala, labda mbunge wa NCCR Mageuzi akampiga ngumi yule mbunge wa chama tawala mpaka meno yakang'oka. Sasa hiyo ni kesi ya jinai ya kawaida, lakini wakitaka sasa akitaka kukomeshwa yule mbunge wa CCM Mageuzi, anaweza akashtakiwa kwa kesi kama hii kwamba amesababisha majeraha makubwa. Kwa hivyo hii imekaa sasa ni aina fulani ya rungu ambalo mtumiaji anaweza akaamua. Ndio maana tunakuja pale kwenye swala la kukomoa. Inamsaidia mkomoaji, anaweza akaamua mkomoe mtu kwa kutumia sheria hii hapa, pamoja kwamba sheria nyingine ipo. Kwa hivyo
Ndio sheria ya makhluku tabu, ndio makhluku tabu.
kwa hivyo hii sheria inasema hivyo. Kifungu cha C B kinasema ikiwa kinahusisha uharibifu mkubwa wa mali. Hii kimefanana na kile ambacho tulisoma mwanzoni kwamba kusababisha uharibifu mkubwa wa mali utakuwa umefanya ugaidi. Lakini kifungu D katika kifungu cha tatu kidogo cha tatu kinasema kwamba ikiwa utafanya kitendo ambacho kinaleta hatari kubwa kwa afya na usalama wa jamii, ikiwa utafanya kitendo kinachohatarisha afya afya ya jamii, utakuwa umefanya ugaidi. Kwa mfano, unatiririsha maji machafu yanayoingia kule mtaani, maji ya chooni, hicho kitendo kwa mujibu wa sheria ni ugaidi. Sasa hapo unajiuliza swali, hizi si sheria tu zilizokuwa zinatungwa na manispaa? Manispaa ndio wanatunga tu hizi sheria za kuhatarisha na nini, lakini hii inawekwa kama sheria bado.
Au kwa mfano kipindi kile ambacho cha corona, kama ukiwa hukuvaa nini mask, kama hukuvaa nini kizibao mask,
Lakini kwa yani ina maana utakuwa umefanya kitendo cha kigaidi, maana umehatarisha usalama wa taifa. Hiyo A. Lakini
afya ya jamii, kubadilisha afya ya jamii.
kwa upande wa pili tukijaribu kuitumia sasa, tukijaribu kuangalia sheria kama ingekuwa ina maana kubwa sana, basi ingepanuka zaidi. Kwa mfano, kuna watu ambao wanaosababisha yani tiba kwa watu inakuwa ghali kiasi kwamba watu wanakufa. Kwa mfano hapa nchini kwetu sisi Tanzania, hospitali za serikali zinatoza nani malipo. Hospitali ya serikali haipaswi kumtoza raia malipo yoyote, kwa sababu hospitali inajengwa kwa kodi ya mwananchi, daktari analipwa kodi, dawa inanunuliwa kwa kodi, vifaa vinanunuliwa kwa kodi. Mwananchi anapokwenda pale kisha lipia kila kitu. Haipaswi kwamba akienda hospitali ya serikali mwananchi atozwe tena fedha. Sasa kwa utaratibu huu kuna watu wanashindwa, wanakufa nyumbani. Hawa wamehatarisha hatari ya nani? Hii ni utaratibu ambao umehatarisha usalama wa afya ya watu. Juzi sisi hapa tumemzika ukhti ambaye ni mke wa mmoja katika watu walioko gerezani. Tumempeleka hospitali, kakaa kule hospitali ICU, kila siku alikuwa anatozwa wastani wa shilingi 200,000 mpaka anafariki milioni 21 na laki 8 na kidogo. Hii pesa yote maana yake ni kwamba ni pesa ambayo unamtoza mtu ambaye tayari ashalipia gharama zile za matibabu, maana ni hospitali ya serikali. Kwa hivyo tunaona kuna mfumo ambao unaopelekea watu wafe. Mgonjwa kusafisha figo akaenda hospitali ya serikali anatozwa 200,000. Mgonjwa figo anasafisha figo mara mbili kwa kila juma. Anawezaje akapata fedha nyingi kiasi hiki cha kusafisha figo? Kuna watu wanakufa sasa kwa sababu wanashindwa. Hawa wamehatarisha afya. Kama sheria hii ingekuwa kweli imeletwa kwa maslahi ya watu, basi ingetumika kucontrol, kuzuia haya mambo ambayo yanapelekea afya ya watu kuingia hatarini. Kwa hivyo kuna hichi kipengele kwa ujumla
Kwa hivyo tungeweza kuzishitaki hospitali kwa hivyo nakuja kusema Sheikh Ponda, kama sheria inaweza, tungeweza kushitaki serikali ni hospitali za umma kwa matendo kwa mashambulizi, sema matendo vitendo au mashambulizi, kwa vitendo vya kigaidi.
yanahatarisha afya ya jamii. Haya ni matendo ya kumtoza raia, yani kwenye hospitali ya serikali ukamtoza fedha, unasababisha yani hatari kwenye afya yake. Maana watu wanashindwa kutibiwa, watu wanashindwa kwa hospitali, maiti zinazuiliwa hospitali, mtu kafa halafu maiti inazuiliwa, matendo ambayo
Kidogo kwa faida ya msikilizaji wa mtazamaji wetu, kwa sababu nakumbuka huyu mama uliwahi kumtaja kipindi chetu cha mwanzo kile kabisa, ndiye huyu, ndio huyu, kumbe amefariki sasa.
ndio huyu hapa. Yule mama fariki wakati yule alikuwa bado yuko hospitali, amefariki na tumemzika.
Ndio. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Alifariki
Kumbe ni huyu.
amefariki tarehe 10, tukamzika tarehe 11. Ndio huyu ambaye tunamzika.
Oh.
Sasa maiti yake ilizuiliwa mpaka tutafute hizo milioni 21 tukalipa.
Mkazitafuta mkazipata.
Kwa hivyo utakuja kukuta kwamba
Yaani mmezilipa, serikali haikusamehe.
tumezungumza nao, wamepunguza kiasi fulani, wametuambia wametupa deni
Mmekopeshwa.
kukopeshwa,
Mmekopeshwa mkazika, lakini mlipe.
mlipe. Sasa kifungu hiki kingeweza kutumika kwa maana kama ingekuwa kimeletwa kwa maana ya maslahi ya wananchi, basi kingetumika vizuri kwa kuzuia hizi haki za msingi ambazo zinapelekea maisha na afya ya watu mpaka vifo vya watu. Haitakiwi kabisa, yani katika dunia nzima haiwezekani hospitali ya serikali iwe ni hospitali mwananchi ende alipe. Unalipa nini? Kwa sababu dawa imenunuliwa kwa kodi ambayo nishatoa mimi, daktari analipwa kwa kodi yangu mimi, ultrasound inanunuliwa kwa kodi, jengo limejengwa kwa kodi. Mimi natakiwa nikienda pale nitibiwe, sababu nishalipia zile gharama. Leo hii hospitali za serikali Tanzania ni ghali kuliko ni private. Yaani watu wanashindwa kwenda kutibiwa kwenye hizo hospitali. Hakuna watakimbilia wapi sasa? Matokeo yake watu wanakufa katika majumba. Kwa hivyo inasema hivyo hicho kifungu cha sheria. Na kifungu cha E inasema kwamba matumizi ya silaha za moto kama bunduki au mlipuko kwamba huo ni ugaidi. Haya matukio yapo tokea zamani, na ukienda hata kabla ya sheria hii mwaka 2002, yani sheria zake zipo za mtu ambaye ametumia bunduki na watu wamehukumiwa na kadhalika. Kwa hivyo kulikuwa hakuna haja ya sheria. Lakini tunakuja katika kifungu kidogo kingine kinasema kwamba kutisha umma, yani kama utafanya kitendo cha kutisha umma, ukileta kitisho chochote kile, kile kitisho kinahesabiwa kwamba ni ugaidi pia. Katika kifungu cha tano, kifungu kidogo cha tano, kifungu kidogo cha B kinasema kwamba ikiwa utafanya kitendo chochote kile cha kusaidia mkutano ambao mkutano ule unahutubiwa na mtu ambaye ni gaidi, basi utakuwa umefanya kosa. Kwa mujibu wa sheria hii, waziri mwenye mamlaka husika anaweza kumtangaza mtu yote kuwa ni gaidi. Kwa mujibu wa sheria hii, waziri anaweza kumtangaza mtu anayemtaka kwa vigezo vyake kwamba huyu mtu ni gaidi, akawa gaidi. Sasa yule mtu akitangazwa, kwa mfano ni mwanasiasa, imemtangaza kwamba huyu ni gaidi, alafu yule mwanasiasa akaandaa mkutano labda Jangwani, akawa anahutubia, wewe ukienda kusikiliza ule mkutano, wewe gaidi kwa mujibu wa sheria.
Na waziri huyu ni waziri wa mambo ya ndani au ni waziri gani ambaye kapata dhamana hii?
Mambo ya ndani. Kwa hivyo huyo mtu ni gaidi. Sasa sheria kama hii ambayo inamnyima mtu uhuru mkubwa kabisa, yaani mtu anahutubia, mimi nikimsikiliza, kwa sababu huyo mtu anaitwa na serikali gaidi na mimi nakuwa ni gaidi, au ukisaidia chochote kile, wewe pia unakuwa ni gaidi.
Maana kwa mfano katika muktadha huu Sheikh Ponda, kiongozi wa chama cha Chadema Freeman Mbowe aliwahi kushtakiwa kwa makosa ya ugaidi, ingawa baadaye kesi yake ilimalizwa kwa mambo unajua mwenyewe ilivyomalizwa.
Yeah.
Kwa hivyo katika kipindi kile ambacho ameshtakiwa ameitwa gaidi na mamlaka ya nchi, na akawa na mamlaka yataka kuthibitisha mahakamani kwamba huyu kweli ni gaidi.
Yeah. Yeah.
Kipindi kile kumuunga mkono, kumsikiliza, ku nini na kadhalika, nyote mnaingia kwenye mkumbo huo.
Nyie wote mmefanya kitendo cha ugaidi, yaani kumsikiliza gaidi au umesaidia hata ule mkutano wake labda chochote kile. Wanasema ukisaidia ule mkutano pia, yaani umetoa spika, umechangia chochote, umetoa turubai, basi wewe pia unakuwa ni gaidi.
Gari nini.
Kusikiliza, kusaidia, vyote inakuwa ni gaidi kwa mujibu wa sheria hii hapo. Lakini kuna kifungu kinachosema kwamba ikiwa ndio hiyo, ikiwa utahudhuria mkutano utakuwa umefanya kitendo cha ugaidi. Na hapa pia ni pamoja na kusaidia kikundi chochote ambacho kilichopigwa marufuku na serikali. Ukisaidia kwenye hicho kikundi au ukisemea hicho kikundi, kukisemea pia wewe unakuwa ni gaidi. Kwa mfano mwaka 68 hapa kwetu Tanzania, mpaka mwaka 68 Tanzania tulikuwa tuna taasisi kubwa ilikuwa inaitwa East Africa Muslim Welfare Society. Ilikuwa inajenga mashule, inajenga vyuo na kadhalika, lakini serikali ikaipiga marufuku ile East Africa na ikachukua zile assets zake zote, mashule na kila kitu. Sasa kwa maana hiyo, hiki ni kikundi kilichopigwa marufuku na serikali. Kwa hivyo ukisimama wewe leo hii ukawa unatetea kile kitendo cha East Africa Muslim Welfare Society kuvunjwa, na kuchukuliwa zile mali zake, mnafanya ugaidi.
Ndio aliokukumba, manake wewe pia uliwahi kukumbuka ulikuwa unatetea mali za jumuiya hiyo ambazo zilikabidhiwa kwa BAKWATA na ukuta. Je, uliwahi kushtakiwa kwa sheria ya ugaidi wewe?
Mimi sasa ndio ile tunakwambia kwamba hii sheria imekuja, sio kwamba imekuja na jipya, sheria zipo.
Ndio.
Kwa hiyo ni uamuzi wa yule mtumiaji wa sheria akushtaki kwa sheria ipi. Akitaka kukomoa kabisa na kupeleka kwenye sheria ya ugaidi. Kwa hivyo mimi nilishtakiwa, ni maana mimi nilizuia, maana BAKWATA walikuwa wanauza ile ardhi ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya ujenzi wa chuo kikuu.
Ya ng'ombe.
BAKWATA wameuza sehemu kubwa ile ardhi. Sasa eneo dogo ambalo lilikuwa limebakia, ambalo lilikuwa tena kuna program ambayo ilikuwa ifanyike pale, ikawa na hili sasa wanakuja kuliuza tena. Sisi tukaenda kuzuia pale 2012. Tukaenda kuzuia na tukawa tuna ushahidi kwamba hawa walikuwa wanauza. Matokeo yake tukakamatwa sisi sasa. Tukapelekwa mahakamani, mimi nikapelekwa mahakamani na nikanyimwa dhamana. Lakini nilishtakiwa kwa sheria ile ambayo ni ya kawaida. Wangetaka wangenishtaki kwa hii. Na wangeshtaki kwa hii, maana yake ni kwamba ningekuwa sina haki, ningetendewa yote yale ambayo wanatakiwa kutendewa mtu ambaye ni gaidi, ambayo ni mazito sana, huko mbele tunaweza kuja kuyaona. Lakini sasa ni uamuzi, waliamua kuwa wanishtaki kwenye hii ambayo sio ya kigaidi. Lakini wangetaka wangeshtaki kwa hii ya ugaidi, sababu nilikuwa nazuia mali isitumike vibaya, mali ya kikundi ambacho kilifutwa na serikali, East Africa Muslim Welfare Society. Kwa hivyo ni gaidi. Na kwa maana hiyo pia wale ambao walikuwa wamiliki zile mali, kwa maana nyingine ni kwamba pia na wao ni magaidi vile vile. Kwa hivyo kwa mtazamo wa hii sheria, wale kina Mufti Hassan bin Amiri na kadhalika, madam kikundi chao kilipigwa marufuku, basi na wao ni kwamba wanaonekana ni watu ambao walikuwa ni wahalifu vile vile. Kwa hivyo hii sheria inagusa maeneo hayo muhimu kwenye kifungu. Kifungu cha 7, kifungu kidogo cha A kinazungumzia uchochezi, kwamba ukifanya uchochezi ambao unasababisha ugaidi, basi utakuwa kwa mfano kuna maandamano yametangazwa, serikali imeyapiga marufuku. Maandamano ambayo serikali ikiyapiga marufuku, yani yale maandamano yanachukua hadhi ya ugaidi. Yani kwa mujibu
Oh, kidogo hapo, kidogo hapo. Kwa hivyo serikali ikisema kwamba nyinyi mnataka kuandamana, tumewazuia kuandamana, nalazimisha kuandamana, mnafanya ugaidi.
ndio. Ndio. Yani wakitaka kuyafanya yale maandamano ya kigaidi, yani kwa mfano yale humu ndani wameonyesha kwamba ukifanya jambo lolote linahatarisha usalama wa taifa inakuwa ni ugaidi, si ndio?
Wanaweza. Ndio.
Sasa maandamano haya yanatamkwa kwamba yatahatarisha usalama wa taifa, si ndio? Si ndio wanavyosema kwamba haya maandamano yakifanyika yatahatarisha usalama wa taifa? Na humu sheria imesema kwamba ukifanya jambo lolote ile ambalo linahatarisha usalama wa taifa ni ugaidi. Kwa hivyo ina maana kwamba wanaotangaza maandamano haya ambayo serikali imesema kwamba yatahatarisha usalama wa taifa ni kwamba wanafanya ugaidi. Sasa wewe ukihamasisha, ukiwa unaendelea kuhamasisha, ina maana wewe unachochea. Hapa wanasema ni uchochezi, unaweza kupelekea ugaidi. Maana ina maana wewe utakuwa unafanya uchochezi. Ndio maana ikaona kwamba hii sheria imeletwa, maana yake ni kutengeneza nafasi ambayo nyinyi wananchi hamna namna ya kuweza kutumia haki zenu, alafu ikaonekana kwamba wakitaka kuwanyang'anyeni hiyo haki hawawezi kuwanyang'anya, watatumia hii tu. Hii inawawezesha kunyang'anya haki ya mtu yoyote ile wanaweza kufikia kwa kutumia mkono huo. Ndio maana unaona vipengele vidogo vidogo vyote vimetajwa na vinaingizwa kwenye ugaidi, kwenye kama tunavyoona. Kwa hivyo ukitoa, yani ukihamasisha, wanasema hapo ukihamasisha, uhamasishaji ambao unapelekea kufanyika kitendo cha ugaidi, wewe unakuwa gaidi. Kwa hivyo hicho kifungo kipo kinasema hivyo. Ikiwa ni kuunga mkono kikundi chochote kilichopigwa marufuku. Hiki kifungu C nilitangulia kukisema kule nyuma, lakini hapa ndo mahala pake kwamba ikiwa utakiunga mkono kikundi kilichopigwa marufuku, basi utakuwa umeunga ugaidi. Sasa mimi nilikizungumza kabla, lakini hapa ndo kinatajwa rasmi kwenye kifungu C. Kifungu cha E kinasema kushughulika moja kwa moja au sio moja kwa moja na mali ambayo mmiliki au kiongozi wa mali hiyo amepigwa marufuku kwa sababu za ugaidi. Yaani kwa mfano, maelezo ya hapa ni kwa mfano kama vile Bakhresa, serikali imtangaze kwamba huyu ni gaidi. Sasa nyinyi wafanyakazi ambao mnajishughulisha na mali zake kuanzia siku ile ya tangazo, nyie pia mnasaidia ugaidi.
Maana mnashughulika na mali za gaidi. Yaani ukishughulikia mali za gaidi na wewe unakuwa gaidi. Sasa hivi ni vifungu ambavyo baadaye vitaleta matatizo makubwa sana katika nchi. Maana wanaweza kuja watu wakavitumia hivi kuvuruga uchumi wa mtu yote ambaye ni tajiri mkubwa. Wanaweza wakatumia kifungu hiki kwa sababu wakimtangaza gaidi, ina maana wale wafanyakazi hawataki kuzalisha. Maana wakiendelea na shughuli za uzalishaji wanamsaidia gaidi, wanasaidia mali za gaidi, na wao wanakuwa magaidi. Kwa maana hiyo ni kwamba wakimpiga marufuku yule, nyinyi wote mnatakiwa mwache. Kwa hivyo ina maana kwamba kile kiwanda kitakufa kwa namna moja nyingine. Sasa na haya hizi ni sheria hizi, asili yake kwa mfano hii sheria yetu. Hizi sheria zimetoka nje, hii sheria imetoka Marekani. Huu mswada wa sheria ni mswada wa sheria umetoka kwa mataifa nje. Na wale wana uwezo mkubwa sana wa kuzihujumu nchi zetu kama sisi hatuko makini, wanaweza wakaleta sheria kama hizi ambazo baadaye wanaweza kuwatumia mawakala wao waliopo nchini wakazitekeleza hizi sheria, mkajikuta mnaanguka kiuchumi kwa sababu ya mnajidhuru nyinyi wenyewe. Kitu kikubwa, kitu kibaya zaidi kwamba tu hii sheria ipo, madamu ipo, yani watu wanaotaka kulihujumu taifa wana uwezo mkubwa sana wa kutumia fursa za zile mazingira yaliyopo katika nchi yenu wakawahujumu. Kwa hivyo hapa sheria inaonyesha kwamba ikiwa mtajihusisha kwa maana ya kuendeleza mali za mtu ambaye ameshatangazwa kwamba ni gaidi, mtakuwa mnafanya kitendo ambacho pia ni cha kigaidi. Kwa hivyo utaona kwamba sheria inatuweka kwenye hali ngumu sana za maendeleo yetu na usalama wa raia hapa nchini kwetu Tanzania. Mimi nadhani kwa leo hivi vifungu vinaweza vikatusaidia sana kuona ile hali au taswira ya nchi yetu. Na hivi tumevizungumza vile vifungu ambavyo vimezungumzia yale yanaweza yakatendeka. Lakini kubwa, wakati sheria hii ilipopelekwa bungeni, wabunge walieleza na baadhi yao walitoka nje nini kitakachotokea baada ya sheria hii kupitishwa. Miongoni mwa mambo walisema ni usalama wa raia na mali zao. Mali ndo kama hivi tunavyoona hapa, kama hivi vifungu vinavyoonyesha kwamba inawezekana biashara ya mtu ikazuiliwa kuendelezwa kwa sababu watu watajiogopa, maana wakijihusisha na wao wataingia kwenye madhara. Lakini tunakuja kwenye usalama wa raia, ndo haya ambayo yaliyojitokeza kwamba mpaka sasa madhara ni makubwa. Sheria imetoa fursa kubwa sana ya kutekwa watu. Wabunge walisema kwamba endapo itapita sheria, kitakachotokea ni mauaji makubwa. Wametamka moja kwa moja. Ndio haya tunaona yanaendelea leo hii ya utekaji, kwa sababu fursa zipo za kutekeleza haya. Kwa hivyo sisi wito wetu mkubwa, kwa nini hata tunajaribu kuwaombeni nyinyi watu wa habari, pengine muandae vipindi kama hivi ambavyo vya kuendelea kufanya uchambuzi kama huu. Lengo letu sisi ni ule wito wetu wa sheria hizi za ukandamizi zifutwe katika taifa. Hatuna haja na sheria kama hizi, zinaleta madhara. Moja katika sheria ambazo zinatakiwa zifutwe ni hizi, kwa sababu ni hakika katika mfumo wetu wa sheria Tanzania zipo sheria kandamizi. Nakumbuka wakati wa Rais Ali Hassan Mwinyi aliwahi kuunda tume na ya Jaji Kisanga kupitia mfumo mzima wa sheria, na ile tume ikathibitisha kwamba kuna sheria na ikaiainisha zile sheria na ikapendekeza sheria zifutwe. Hazikufutwa. Kinyume chake ni kwamba tumeendelea kutunga zingine za ukandamizaji. Hii italiangamiza taifa. Kwa hivyo wito wetu mkubwa tunapojaribu kufanya uchambuzi kama huu ni kujaribu kuonyesha ile madhara na kuonyesha kwamba hizi sheria sio hitajio na sio kwa maslahi ya Watanzania. Hizi zinatugawa Watanzania, zinaingiza unyama katika taifa letu. Leo imefika mahala Tanzania watu wanauana. Yaani watu wanatembea barabarani unakuta maiti, mtu anakamatwa leo, kesho anauawa, anatupwa. Huyu hajauawa na mtu kutoka Kenya, anauawa na nani? Na raia wenzake wa Tanzania. Ni kwa sababu ya kutoa fursa hizi. Sisi tuna sheria hapa nchini kwetu zilikuwa zinaendelea kufanya kazi vizuri. Hatukuwa tunahitajia sheria ya ugaidi, sheria ambazo zilikuwa zinagusa maeneo yote yale. Sheria ya ugaidi haikuja na jambo jipya. Yote ambayo inazungumza yapo kwenye sheria na sheria zake.
Labda naam, labda na hili ni swala langu pengine kufungia kwa leo hii, masuala yangu mawili ya msingi. Jambo la mwanzo ulikuwa umesema pale kwamba kwa mujibu wa sheria hii imempa haki ya mamlaka waziri mwenye dhamana ya usalama wa ndani kumtangaza mtu yote yule kwamba ni gaidi. Kwa hivyo maana yake ni kusema kwamba mahakama haipaswi kumthibitisha mtu kwamba ni gaidi ili kutendewa kwamba kutendwa na kuambiwa kwamba ni gaidi. Ni waziri tunaweza kusema hivyo.
Yeah, yani wakishamtangaza kwanza, maana unajua ukitangazwa tu maana yake Ni kwamba wewe unakuwa treated kama mtuhumiwa wa ugaidi. Sasa mtuhumiwa wa ugaidi
Ambaye ni tofauti na mtuhumiwa mwingine, maanake vinginevyo tumesikia tunaambiwa katika nchi ya sheria mahakama ndio ambayo inaweza kusema mtuhumiwa ni ndiye au siye, lakini hapo ukitangazwa kwamba ni mtuhumiwa unatendewa kuanzia pale kwamba wewe ni gaidi kamili,
kuanzia pale wewe unakuwa treated kwa ya mtuhumiwa wa ugaidi, ambapo mtuhumiwa wa ugaidi yani hizo haki zake anazipoteza zote, hutapewa dhamana, utateswa sana, na ukifa sheria inasema wazi katika mateso kwamba yule aliyokuua hatoshtakiwa. Unaweza ukapoteza mali. Yani kwa mfano wanapokuja nyumbani kwako kuja kupekua ndani, ukawa na dola labda 10,000, wanachukua, unaziona. Sheria inatamka wazi kwamba yani yule afisa alikwenda kufanya upekuzi hatashtakiwa kwa kosa la upotevu wa mali wala uharibifu wa mali.
maanake inamhalishia wizi, inahalisha wizi wa mali yake, wa mali ya mtu.
Sio sheria kabisa hii. Yani sisi tunashangaa kwa nini tuliweza kukubali kuleta sheria hapa nchini. Haipo kabisa. Yani inatengeneza mazingira ambayo sio ya binadamu kabisa, sio ya heshima, sio ya salama kwa watu. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo sisi tunalizungumza kwa ujumla. Tunasema kwamba katika nchi yetu kuna mfumo wa sheria mbaya mbaya zenye kuleta madhara makubwa, na sisi tunashauri kwamba tunashauri wabunge wetu, tunashauri viongozi wetu umuhimu wa kuziondoa hizi sheria, kwa sababu wao wenyewe walisema wakati ule ilipopitishwa sheria ya ugaidi, baadhi ya wabunge walifika mahali wakasema kwamba yani sisi hatujawahi kuona sheria iliyopitishwa kwa spidi kubwa kama hii na kwa matakwa ambayo ni ya serikali kwa muda mfupi kabisa. Huko baadaye nitakuja kuleta zile nukuu za wabunge ambazo jinsi walivyozungumza katika ile bunge kuizungumza sheria hii na ule uzito wake na wito wao ulikuwa ni nini mujibu wa sheria hii. Haya ninarudia mimi walisema wabunge kwamba sheria hii haitufai.
Naam. Alhabibi Sheikh Issa Ponda, Sheikh Ponda Issa Ponda, nakushukuru sana sana kabisa. Kama nilivyosema kwamba tunadhamiria kwa pamoja kuangalia namna ambavyo miaka miongo miwili kwa hakika ya sheria ya ugaidi nchini Tanzania imetenda, kipi imesababisha, kipi imeondoa katika jamii yetu na kipi imeleta katika jamii yetu. Na bila shaka pengine katika mara nyingine tutakapokutana hapo tutachambua zaidi kuhusu namna ambavyo sheria hii inasema na vitu vingine walivyozungumzia kuhusu sheria hii, wakiwemo hao wabunge ambao wanazungumza hapa. Lakini kwa leo nikushukuru sana sana kabisa, niendelee kukuombea kwa Mwenyezi Mungu akubakishe salama, akuhifadhi inshallah, na aweze kutupatia fursa hii ya kuzungumza hapa na pamoja, kwa sababu naamini kwamba kuna wengi ambao wanafaidika na mazungumzo yetu ambayo tunayafanya hapa. Sheikh Ponda, hayakallah.
Nashukuru sana, alhamdulillah. Nami nakuombea Mwenyezi Mungu kuweke salama na uendelee kutupatia huduma ambazo unatupatia, ambazo ni huduma muhimu sana kwenye jamii yetu, ya kuweza kutupa fursa tukaweza kufanya uchambuzi kama huu na ukapaza sauti, ukafikisha kwenye jamii. Naomba Mwenyezi Mungu akujalie uendelee kuwa salama na kufanya kazi hii kwa amani na utulivu. Nakushukuru sana.
Asante kwa sote. Basi mtazamaji wetu, tukutane hapa tena wiki ijayo kwenye mfululizo huu wa vipindi vya Mateso ya Kimyakimya, mazungumzo na Sheikh Issa Ponda kutathmini miongo miwili ya sheria ya ugaidi nchini Tanzania. Naitwa Mohamed Ghassani na kwa heri hadi mara nyingine.